Furaha yangu ni kuwa
Muulize mimi ni mbunge wa wapi?
mimi kama mjumbe, ngojea,
Imagine we left them to come because they are our family. Now they are saying that they did.
unasikia?
You know it's wrong.
Sikusema hivyo, nimesema hivi.
Appreciate where there is welcome.
Nimesema hivi, wananchi waliwafurusha nyinyi kwa sababu waliwashinda nyinyi, na Sifuna na wale vijana walifika pale,
Mulembe Nation, we welcome people. Hapana. Mimi nilikuwa nimeenda komiti huko.
Lakini
walikumbusha kila mtu kuwa Raila
Hakuna uongo.
Rashid,
Sasa mnaishi na uongo.
ni mtu alikuwa akipanga mkutano na
Hakuna kitu nitasikia tena.
Haya, Ambetsa mtajibu, manake Busia ni eneo lako, nitakupa nafasi wewe kujibu kwa
Raila alikuwa akipigania maskini.
Yeah, that's home.
hiyo.
Yeah, tulifika no, tulifika pale tulikaribishwa.
That's home. Hata nawezaonyesha missed calls na received calls za wote before wakuje except him.
Rashid, unaweza nikubaliana mama
Sema haki tunakuja mami. Haki tunasikia
Kwa hiyo waliwasiliana na wewe.
nimalize?
yes.
Tafadhali nimalize.
But usidanganye pia, so nisikie.
Sijadanganya, si nilikuwa pale.
Nisikie. Sasa hapa utadanganya na nimekaa hapa.
Si nilikuwa pale.
Tuheshimiane.
Si nilikuwa pale.
Osotsi alinipigia, Babu akanipigia, hao wote wakanipigia.
Ngoja, mimi sijui. Mimi sielewi, mimi niliona na macho.
Honorable Oundo Mudenyo ni ndugu yangu.
Mimi niliona nikiingia kwa stadium.
Haya, sikiza kidogo kidogo basi kabla
Hakuna.
Rashid,
ngoja,
Anadanganya.
Danganya nini?
Rashid.
kabla
Tuliingia uwanja.
Kumbe mumetrain kudanganya.
Naam.
Si tuliingia uwanja?
Naam.
Don't lie.
Utakuja
And who wanted you not to go in?
Ngoja, ngoja. Rashid.
Catherine, nitakupa nafasi ujibu.
Rashid.
Maliza.
Unaacha uongo ikue
Haya.
Uongo gani?
90%, 10% ukweli.
Haya. ONYONKA, dakika moja.
Uongo gani?
ONYONKA, nitakupa nafasi uweze.
Wacha mimi niongee.
Nitakupa nafasi.
Uongo, ngoja kwanza, anasema mimi naongea uongo.
Rashid. Ngoja.
Nipe nafasi azungumze. Haya.
Wacha mimi niongee.
No, kabla hawajazungumza wote.
Hata mimi nina mdomo.
Elachi kidogo tu.
Ngoja.
Haya, acha niulize hili swali.
Ndugu zangu wote hao walikuja, walinipigia simu na walipigia mpaka governor. Orengo alipigia governor. Oundo Mudenyo is my brother. Siwezi pangia my own brother anything like that. And furthermore, it was about ODM because that's what they said. Hawakusema wanakuja kutukanana na mtu huko. So, yes, na tukaambia everybody mtu asiende kwenda kuharibu mkutano ya mtu.
Kwa hiyo wote waliwasiliana nao.
Personally me, somebody even recorded me, but mzuri, I didn't talk bad. I just said mtu asiende kwa mkutano kwenda kuharibiana. Kama unajua hupendi mtu yeyote pale usijipate huko. But kama unajua wewe ni mwanachama wa ODM, enda usikilize mawaidha. So no one planned evil.
Na umesikia ONYONKA?
They want to imagine because Rashid nakwambia tungepanga hata wangepita red block.
Ndio ningependa kumjibu. Ningependa kumjibu.
I know Busia.
Nafikiri umeelewa sana, sema ukisema kwamba
Ha. Basi mrudi.
Nitamjibu.
No, testing, testing, mrudi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mama. Kwanza ni
Mrudi alafu useme watatupangia.
ngoja nilisema, unasema we ni mama na kuheshimu.
Na tupange. Hawatapita hata Bumala. So na siwezi panga nini makali.
Singependa tupiane maneno hapa kwa sababu na kuheshimu.
Usidanganye.
Ningependa kusema hivi.
Kwa hivyo mnaenda mahali kujaribu watu imani.
Rashid.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, please, I'm just requesting that you allow me do this video in Swahili because most of the conversations between these leaders is in Swahili. So I wouldn't want to mix up. So just bear with me. We watch it from the beginning up to the end. And then after doing that, or before you do that, please, I will request you that you click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. If you are meeting for the first time, my name is Boniface Owino, and this is Bonita Media. Just mention for me where you are coming from. Just drop me the code of the country or the county where you are coming from. If you're within the country, just tell me I'm from county 001, 002, 010, 020, 030, 047, 042. If you're outside the country, just plus 456, like those who are from Sweden, plus 256, those who are from Uganda, and all that. And I know that all shall be well.
Kuna mikutano ambayo tuliitwa sote, lakini watu wanatuma apology na wanatuma last minute, hawatumi mapema. Unafikiria ni kama leo tutakuwa nao, watakuja, watakuja. Tunaangalia left right, message tu inaingia kwa kasimu mahali, siko, sitakuja, sitawezeshwa, sita. Lakini ni vyema pia mtu akituma apology inamaanisha agenda ambayo mtaongea anajua, lakini tu ni vile hatakuwa. Na kwa sababu hatutaki kuchafuana, kutukanana, kwa sababu lazima turudi tu, hata kama watachukua mwaka moja kukuja.
Kwa hiyo unakiri leo hii kwa taifa kwamba vikao vimekuwepo, lakini kuna watu wengine ambao hawaji kwa vikao.
Hawaji, hata ukisoma mimi.
Lakini hapo hapo ningependa kusema kuwa pia vile anavyosema hivyo atatoa barua ambayo Sifuna aliandikiwa ikisema kuwa yeye hakuwa kwa mkutano.
Naam.
Tusije tukasema hapa lakini hamna ushahidi.
Ni sija,
Lazima kuwepo na ushahidi.
Seneta, sijakuja kuongelelea mtu hapa.
Lazima kuwepo na ushahidi.
Naongelelea nyumba ya ODM.
Ndio nasema yoyote, mambo yoyote utayosema, Wakenya wanakusikiza, unasema ati kulikuwa na mikutano fulani ambazo wengine wetu hawakuja.
Mingi sana.
Ningependa kusema hivi, kwa sababu alikosa kuwepo na ushahidi ambako alimwandikia vile sheria inasema kusema makosa yako. Tumekuwa tukikuita tukakwambia ukuje vipi, ukuje mahala fulani, haujafika. Jameni, kama barua kama hiyo haipo, hii ni propaganda.
Hapana.
Je, kuna barua ya kabla nimlete Beatrice Elachi, naona pia ataka kuchangia. Kuna barua yote ambayo alipelekewa mwanachama huyo? Anauliza Onyonka.
Mambo ni mengi na kwa sababu wameenda kotini siwezi ongelelea. Tofauti ya maono ni sawa. Kwanza baba alituachia demokrasia. Tofauti ya maono ni sawa. Lakini chama kinasimamia nini? Huwezi kuwa asubuhi tunasikizana hivi, jioni unasema vile. Unaapisha mtu unaruka. Baba alisema tutachukua mkondo huu, tuanze ushirikiano, tuzungumuze, tuone kufika 2027 kutakuwa vipi, turudi wananchi watuelekeze pia utaki. Unajua chama ni taasisi, sio mtu. Kuna structures. So kuna mambo ambayo hayasemwi openly. But sisi kama wanachama kitu ambacho niliangalia kwa baba, strength alikuwa nayo, alilisha kunguru na akalisha kuku. So yule ambayo ni kunguru utajua hatarudi nyumbani jioni, lakini kuku atarudi nyumbani na atetee ile maadili ya chama.
Wasema nini Catherine? Na mafumbo fafanua maana tuko hapa.
Mtoto kamili wa chama cha ODM hatapinga kile ambacho baba mwenyewe alikuwa.
Now, tuingie kwenye mada ama tuingie kwenye mjadala yetu mtazamaji, na ningependa kusema hivi ni ya kwamba wakati kama huu kuna baadhi ya watu ambao wanajisukuma sana, watu wanasukumana hapa na pale, kila mmoja anajaribu kuzungumza, yani kila mmoja anajitetea, kwa sababu tunajua vizuri kwamba ifikapo mwaka 2027, mwaka kesho, mwaka ujao, tunaenda kuwa na uchaguzi, na huu uchaguzi hautakuwa uchaguzi wa kawaida tu, utakuwa ni uchaguzi ambao kila mmoja atakuwa anaangaliwa wakati ambapo tulikuchagua ni kitu gani ambacho ulikifanya lenye linaweza kukutetea. Ushaelewa? Ni nini haswa ambacho kinaweza kikafanya sisi kama wananchi tukuchague kwa mara nyingine? Na kama haipo basi bila shaka wewe ondoka, tukamchague mwingine ambaye tunajua vizuri kama anaweza akatufanyia kazi. Jana asubuhi kwenye runinga Citizen, Sema na Citizen, ambayo wakati mwingi huongozwa na Rashid Abdalla, alikuwa na viongozi watatu. Alikuwa na Onyonka, alikuwa na Elachi na akawa na Honorable Me. Huyo ni women rep wa kule Busia ambaye ni aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu kwenye chama cha ODM, Omanyo. Na kile ambacho walikuwa wanalizungumzia ni msukosuko ambao unaendelea kwenye chama cha ODM kwa sasa. Na lazima tuelewe kitu kimoja, na naona watu wengi sana wanasema kwamba hii msukosuko ambayo uko kwenye chama cha ODM haijaanza sasa hivi, ilianza hata wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Ni ile tu Raila Amolo Odinga alikuwa anajua jinsi ambavyo anaweza kafanya isijulikane. Na sasa mimi nataka kuuliza hivi, iwapo Raila Odinga alijua jinsi ambavyo wanaweza kalifanya ili jambo ama wanaweza kafanya ODM kusionekane ni kama kuna jambo kuu ambalo linaendelea, basi ni kwa nini wale watu ambao wako sasa hivi hawezi wakafanya lilo lilo hilo? Ni kwa nini watu ambao wapo sasa hivi hawezi wakafanya yale mambo ambayo Raila alikuwa anayafanya kitambo ili kuhakikisha ya kwamba kuna amani kwenye chama na watu wamezungumza lugha moja, wamezungumza kile ambacho kinaweza kikafanyika ili wahakikishe kwamba wananchi pia wameridhika na uongozi wao? Tukianza tu na Oburu Odinga ambaye sasa hivi ndiye kiongozi wa ODM. Kama kuna mtu mmoja ambaye watu wengi sana wanachukia sasa hivi, acha niseme hii tu. Kama kuna mtu ambaye watu wanamchukia sasa hivi sasa ni Oburu Odinga. Bila kudanganya, tuache hii mambo na kudanganyana, tuache hii mambo na kusema oh, mara wajua anaonewa. Hapa si ili si jambo la kuonewa, ni jambo ambalo lipo na kila mtu analiona. Ya kwamba Oburu Odinga ni miongoni mwa wale watu ambao walidhania Ya kwamba uongozi wa ODM ama kuwa kiongozi ni kazi rahisi tu. Jinsi ambavyo pengine walikuwa wanaona Raila Odinga akifanya, anapigwa na mawe hapa na pale, lakini anavumilia kwa sababu walijua kile ambacho anakitaka. Haya, tuanze. Omanyo ambaye ni katibu mkuu kwa chama cha ODM anajitetea sana, na mwanzo anaanza na kutuma sala za rambirambi zake kwa familia ya yule kijana ambaye alipoteza maisha yake kule upande wa Kitengela. Na ningependa tuzungumzie kidogo tu hapo kuhusu hilo swala la Kitengela, na niseme hivi. Kipchumba Murkomen jana anasema ya kwamba wale watu ambao wana tear gas na wana bunduki sio polisi.
In the last 2 days, Onesimus Kipchumba Murkomen, the Cabinet Secretary for Interior, has sounded the alarm that tear gas canisters are in the hands of civilians, which he now wants investigations, and has tasked the Inspector General of Police, Douglas Kanja, to find out how this happened.
The Inspector General of Police is investigating all those incidences to see whether there are some civilians who have tear gas, and these are resources that are not supposed to be in civilian hands, or whether there are police officers who are colluding with civilians and giving them tear gas canisters. It's the same problem. It's not unique to tear gas only.
But CS, with all due respect, this is not a mystery. It's an accountability question. Kenya does not manufacture tear gas. It is imported under tightly controlled licenses for one purpose: law enforcement, primarily for use by the National Police Service. This is not sugar or rice or maize that passes through the open tender system. Every single canister that enters this country is procured through a known supplier, logged through a controlled supply chain, issued through a documented structure, assigned to a specific officer, recorded before deployment and accounted after use. That is how a discipline of service works. In fact, police procedures already answer the question that you now want investigated. For the avoidance of doubt, here is how it works once again, CS Murkomen. An officer commanding a station must sign for every round of ammunition, every firearm, and every tear gas canister issued. There are registers, movements, and records for before and after action. When they are returned, this is logged. So if a canister is in the hand of a civilian, we are not dealing with an unknown. We are dealing with a broken down system or an abuse of the very system. This is what in other sectors like agriculture and pharmaceutical is called traceability. The ability to track an item one step back and one step forward. It is widely used in these sectors. And without a doubt, the security agencies are supposed to live by this. The policing structure in this country dates back to over a century, to the days of the East African Protectorate. Surely, in 2026, we cannot claim we do not know where state-controlled crowd control equipment came from. You do not launch investigations to discover what your inventory system should already be telling you. You demand an audit, an explanation from the custodians. So CS Murkomen, you enforce command responsibility in this, because the officer who signed for this equipment are not faceless. They are no strangers. They are the very people who line up parades during your ministerial visits. They brief you and escort you, as well as usher you into their stations across the country. Look at them into the eye and ask for the records. Anything else looks like a theater funded by taxpayers.
Kulingana na mimi binafsi, mimi kama mwananchi, mimi Boni, kila ambacho nakijua ni kwamba firearms are held by police officers. And there is no single day yenye utakuja kupata kwamba wananchi wanaenda kwa mikutano kama hizi alafu wanauana. Okay, ni nini haswa? Okay, tuseme kwa mfano wameua mwananchi, ameua mwananchi mwenzake. Ni nini haswa ambacho pengine anaweza kuwa anataka kwa mwananchi mwenzake ndiposa amuue? No, tuulizane tu swali. Ni kitu gani ambacho anaweza kataka kwa mwananchi ama kwa ndugu yake ili like anamuua kwa nini? Ni kwa nini amuue?
Basi kama hakuna sababu ya mwananchi kuwa mwananchi mwenzake, basi bila shaka tuache mambo ya kuwekea wananchi kwamba oh, wananchi nini nini. So Rachel Omamo Omanyo, katibu mkuu, anasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa anachaguliwa kuwa katibu mkuu, watu waliitwa mikutano na wakakosa kwenda, na anasema kwamba mpaka seneta mwenyewe aliitwa, huyo ni Sifuna, na akakosa kwenda.
Kwanza kabisa nataka kusema pole kwa familia ambayo imempoteza mwanao. I think it's a boy. I don't know what age. Katika ile shughuli iliyokuwa pale Kitengela, kuna mtu alifariki. Wakati wowote tukiwa na mikutano yetu, kusiwe na fujo, kusiwe na hali ya kufanya watu wazidi kuumia. Kuishi kwa dunia hii unahitaji maarifa, na baba wetu Raila Amolo Odinga alikuwa na jicho la tatu. Kabla hata hajaaga, alikuwa kuna vitu alikuwa ameanzisha, alikuwa na focus fulani, kulikuwa na mambo ambayo alikuwa ameanza na hatujayatimiliza. 10 point agenda. Watu walifariki, watu walijeruhiwa katika maandamano. Sote wa Kenya tukimwangalia, tukitafuta, tukipigania haki zetu. Na ndio mtu ambaye ako na akili timamu aseme hatuwezi kaa tukazungumza, hatuwezi hata salimiana. Sidhani kama anajua kwamba hata kama ni watu wale kulipwa compensation kwanza, nani atalipa kama hautaki hata ile serikali ambayo iko pale? Ushirikiano uanze. Ushirikiano haimaanishi umesalimu amri. Sisi kuna vile baba alitufunza, kuna vile huwa tunafuata. ODM ni chama cha kupigania mwananchi, na ukipigania mwananchi haki yake ilipwe, nani analipa? Tunaenda kwa street tunaanza kuchanga alafu tunalipa? Ni hiyo hiyo serikali ambayo itaajibika. Kwa hivyo mambo ambayo baba alikuwa ameanza kabla hajaaga lazima tuyatimilize, to tick boxes together. 10 point agenda, na ya kwanza kabisa ni hiyo ya ku compensate walioumia.
Na kuna swali
Na anaulizwa na Onyonka kwamba ni sawa wewe, basi kitu ambacho unapaswa kufanya, tuonyeshe barua ambayo iliandikia Sifuna na wakasema kwamba Sifuna njoo mkutano na usipokuja hii na hii na hii inaenda kufanyika. Because you know one thing that these people normally assume is that once you've called in a meeting and maybe you send your apology, you already know what is going to be discussed. Actually, that is what she's trying to say. Naomba tumsikize. Ningependa tusikize Onyonka, lakini kabla tujamsikiza Onyonka, kile ambacho naweza nikasema ni hivi. Onyonka hapaswi kwenda kwenye mjadala na wanawake kama hawa. Akitaka angalia wanawake ambao wana umaarufu. Sisema kwamba hao hawana umaarufu, lakini kuna jinsi ambavyo umejua kuna baadhi ya watu ambao ukizungumza nao kuna pale ambapo wananchi wanakuweka. Sasa ukisikia Onyonka akizungumza na hao wanawake kwenye runinga, unajiuliza maswali mengi sana, kwani what happened with masculinity?
Hawa viongozi, hawa vijana wetu walikuwa washazungumza na wale wanachama wa ndani wa NEC, wakakubaliana kwa Amos Wako na wale matrustee wa chama kwanza waketi, waitishe group moja, waulize shida ni nini, waitishe hii alafu walete wote, ndio sasa tukubaliane tunaenda kwa laini moja. Sasa mkutano huo ukaitishwa, Osotsi akafikiria wanaenda kuzungumza kina Wako watazungumzia nini na ni masuala yapi. Kufika pale akapata Junet ndiye ako na nani na mzee Oburu. Alafu Oburu akauliza, mzee Oburu akauliza Junet, nani ya Osotsi, ulikuja na Sifuna? Akasema eh, singekuja peke yangu. Kufika pale akapata kuwa nini, anaulizwa ati twende Ikulu, twende kumwona Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi tumeamua tunaenda wapi? Kwa serikali. Wale vijana akasema, kaka zetu, hatujazungumza. Kuna mambo ambayo wajumbe wetu Wanatuuliza tufanye na tusifanye. Ingekuwa vizuri tuyazungumzie tu, ndio tupate hiyo suluhu. Ubishi ukatoka hapo. Kwa hivyo vile Beatrice anasema kuwa, Mheshimiwa Beatrice anasema kuwa hawa ndugu zetu hawaji mikutano. Nimekwambia kuna mikutano karibu tatu wamekuwa wakienda na ni asiri, hawakutoboa. Sasa wakati imekuwa kuwa lazima waondoe Sifuna, ndio sasa unaona Osotsi anasema wacha tuelezee vile mkutano umekuwa unaendelea.
Kwa hiyo
Ilikuwa hivi, kawa hivi, kawa hivi. Kitu ambacho wangependa kufanya ni kumuondoa Sifuna, ndio sasa mambo yao ya kuingia serikali yawe nywe, hakuna mtu atakuwa anauliza maswali. Na sisi tunasema kama Raila mzee angekuwa hai, hayo mambo yale 10 ambayo yako kwa ule mkataba angekuwa anayezungumzia, ingawa angekuwa na urafiki na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tuliketi tukaambiwa kuna jamaa wamejipanga wanaenda kupiga sisi.
Uongo.
Nini ilifanyika?
Mimi naishi.
Kijana mmoja akauliza, taniwia radhi kidogo. Kijana mmoja akauliza, wakati watu walikuwa wanapanga vile baba atakuwa anafurusha na mawe, mlikuwa mnafanya nini?
anasema
Orengo akaeleza, tukiingia pale,
kwani zile kwa tetesi ilikuwa ni ukweli
si ni ukweli?
na ushahidi kwamba kuna watu wanapanga ku
Si ndio? Watu wana miti, wana mawe, wana nini, walikuwa wamepangwa. Sasa Orengo akasema hatuwezi kupigana hapa kwa sababu hawa watu wote wako hapa ni wa ODM. Twende kwa stadium mtaona. Tulipoingia ndani ya Busia bana, ile vumbi.
Wajua nini?
Sasa mimi furaha yangu ni
Muulize. Mimi ni mbunge wa wapi?
kuwa mimi kama mjumbe, ngojea.
Imagine, we left them to come because they are our family. Now they are saying that they did.
Unasikia?
You know it's wrong.
Sikusema hivyo, nimesema hivi.
Appreciate where there is welcome.
Nimesema hivi, wananchi waliwafurusha nyinyi kwa sababu waliwashinda nyinyi.
Mulembe Nation, we welcome people. Hapana. Mimi nilikuwa nimeenda committee huko.
Na Sifuna na wale vijana walifika pale, walikumbusha kila mtu
Lakini
Hakuna uongo.
kuwa Raila
Rashid,
Sasa mnaishi na uongo.
ni mtu alikuwa akipanga mkutano
Hakuna kitu
na
na
nitasikia tena.
haya amaliza mtajibu, manake Busia ni eneo lako, nitakupa nafasi wewe kujibu.
Raila alikuwa akipigania maskini.
Kwa hiyo
Yeah, that's home.
Yeah, tulifika pale, tulikaribishwa.
That's home. Hata nawezaonyesha missed calls na received calls za wote before wakuje, except him.
Rashid, unaweza nikubaliana mama
Sema haki tunakuja mami. Haki tunasikia.
wao waliwasiliana na wewe.
nimalize?
Yes.
Tafadhali nimalize.
But usidanganye pia, so nisikie.
Sijadanganya, si nilikuwa pale.
Nisikie. Sasa hapa utadanganya na nimekaa hapa.
Si nilikuwa pale.
Tuheshimiane.
Si nilikuwa pale.
Osotsi alinipigia, Babu akanipigia, hao wote wakanipigia.
Ngoja, sijui, mimi sijui. Mimi sielewi, mimi niliona na macho.
Honorable Oundo Mudenyo ni ndugu yangu.
Mimi niliona nikiingia kwa stadium.
Haya, sikiza kidogo kidogo basi kabla Onyonka.
Hakuna. Rashid.
Ngoja,
Anadanganya.
Dakika ya nini?
kabla Onyonka.
Tuliingia uwanja.
Kumbe mumetrain kudanganya.
Naam.
Si tuliingia uwanja?
Naam.
Don't lie.
Utakuja
And who wanted you not to go in?
Ngoja, ngoja. Rashid.
Catherine, nitakupa nafasi ujibu.
Unaacha uongo ikue
Aya.
Uongo gani?
90%, 10% ukweli.
Aya. Onyonka, dakika moja, Onyonka, nitakupa nafasi uweze.
Uongo gani?
Wacha mimi niongee.
Nitakupa nafasi.
Uongo, ngoja kwanza, anasema mimi naongea uongo.
Rashid. Ngoja.
Nipe nafasi azungumze. Aya.
Wacha mimi niongee.
no, kabla hawajazungumza wote.
Hata mimi nina mdomo.
Elachi kidogo tu.
Ngoja.
Aya, acha niulize hili swali.
Ndugu zangu wote hao walikuja, walinipigia simu na walipigia mpaka governor. Orengo alipigia governor. Oundo Mudenyo is my brother. Siwezi pangia my own brother anything like that. And furthermore, it was about ODM because that's what they said. Hawakusema wanakuja kutukanana na mtu huko. So, yes, na tukaambia everybody mtu asiende kwenda kuharibu mkutano ya mtu.
Wewe wote waliwasiliana nao.
Personally me, somebody even recorded me, but mzuri, I didn't talk bad. I just said mtu asiende kwa mkutano kwenda kuharibiana. Kama unajua hupendi mtu yeyote pale usijipate huko. But kama unajua wewe ni mwanachama wa ODM, enda usikilize mawaidha. So no one planned evil.
Na umesikia Onyonka?
They want to imagine because Rashid nakwambia tungepanga hata wangepita red block.
Ndio ningependa kumjibu. Ningependa kumjibu.
I know Busia.
Nafikiri umeelewa sana. Sema ukisema kwamba
Ha. Basi mrudi.
Nitamjibu.
No, testing, testing, mrudi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mama. Kwanza ni
Mrudi alafu useme watatupangia.
ngoja nilisema, unasema we ni mama na kuheshimu.
Na tupange. Hawatapita hata Bumala. So na siwezi panga nini makali.
Singependa tupiane maneno hapa kwa sababu na kuheshimu.
Usidanganye.
Ningependa kusema hivi.
Kwa hivyo mnaenda mahali kujaribu watu imani.
Rashid, nisema namna hii.
sasa tumpe
Ningependa kusema hivi.
Wanatujaribu imani.
sasa okay Catherine, sawa.
Kama mama alipigia ndugu zangu simu wakakubaliana tusiwe na vita,
Tumpe Onyonka amalizie. Utakuja kuchangia.
Mimi nafikiria we are a family.
Sawa sawa.
But now the more he talks, nime find out kwamba we are at war.
Wacha nijibu.
Utakuja ujibu.
Wacha nijibu.
Walipanga, wali no one.
Utakuja ujibu.
Wacha
Utakuja.
You are running and no one is following.
nijibu. Unaongea Kiingereza.
Sasa Catherine, utakuja kujibu.
Unataka niongeze Kiingereza pia?
Hakuna
Onyonka, tuendelee.
Hapana.
Ningependa kusema hivi.
Sasa
Asante.
amedanganya.
sitaki seneta pia atukaange hapa bure. Nataka kumuuliza seneta wangu.
So hii ODM hii ya baba alituachia, twaimba, twafanya zile theatrics za siasa, yani kuzozana, oh, tuko wengi hapa, tuko ama twatafuta kura kwamba 2027 bado tutakuwa. Maana nikimwangalia akinipatia Nyamira, nishaambiwa ishakufa huko, chungwa hili lilikufa, haliko likule. Na ni ukweli lilikufa hata kabla baba marehemu hajaingia marehemu, lilikuwa lishakwenda. So yeye kama kwa kweli anataka kutusaidia, anasema tuko na sisi, tuko pamoja. Hebu kwanza aende kule, si anataka delegates? Si wanahitaji delegates? Wakatengeneze wale delegates wa kule, wakija wawe bado wako ndani ya chungwa. Lakini ukiona mtu anakuzungumzia na kwao wanakuambia hivi, unashtuka. Hapo ndio nilikwambiaje Rashid tukianza?
Naweza kumjibu mama
No, utanijibu?
Najua alikuwa anataka lazima ujibu hilo.
Atanijibu?
kwa heshima, kwa heshima.
Kwa heshima atanijibu jinsi tunavyorudisha hiyo sehemu imesema tumekufa kurudi kwa ODM, hata kama si ODM ya Linda Ground, akairudishe kwake iwe ni chungwa. Asitudanganye hapa, na kwa kweli tusidanganyane kwamba siasa tumetoka kwa ukabila. Tusiende pale pia. Tusidanganye. Tujue ya kwamba Kisii na mimi nawaheshimu na ninaheshimu wote, na ninajua watampatia seneta hata akiwa ndani ya chungwa, lakini kura hii ingine yote tusidanganyane, tutakuwa nayo. Haina mahesabu kutusaidia sisi.
Imeenda wapi?
Imeenda kwa rafiki yangu Matiang'i. Tusidanganyane.
Okay, nitamjibu.
Hapa.
Na ni swala muhimu na.
Oh, mmemtoa pia.
Nitamjibu.
Kwa nini aamue tu naenda zungumza na wanawake ambao hata hawajielewi? Kwa sababu ukijaribu kusikiza hata jinsi ambavyo Elachi anazungumza, unaona tu huyu ni mwanamke ambaye hajielewi. Huyu ni mtu ambaye yani kumsikiza ni shida tu. Ushaelewa? Kumsikiza ni shida. Shida kubwa sana. So kila ambacho ningependa kusema ni ya kwamba hao viongozi pia wanapaswa kuangalia wale watu ambao wanaenda mjadala nao. Usiende tu kwa sababu unataka kwenda kwenye runinga kuzungumza. Angalia, look at the weight of your discussion, look at the weight of your debate. Debate with reasonable people, debate with the people who can challenge you, who you can challenge each other with. Achana na wanawake ambao utazungumza, utawaingilia alafu wanaanza kulia kwenye runinga kwa sababu wanaona kwamba unawaonea. Men should not behave like this. Okay. Kama unataka kwenda kwenye mjadala na watu kama hawa, tafuta mwanamume mwingine angalau mwenye you can challenge each other with. Alafu wache wanawake they challenge themselves. Anyway, ningependa mtazamaji nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.